Tunazo hizo taarifa tulizipokea siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 hapa Geita. Tulipata taarifa kwamba kuna mtu anayeitwa Jenifer Mashimo. Huyu Jenifer Mashimo aliolewa na Francis Elizeus, ambaye huyu Francis Elizeus ni Muhaya na ni mwalimu wa Lubanga Primary School. Lakini inavyosemekana huyu Jenifer Mashimo alipotea tangu Machi 2020. Tangia hapo hajawahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo baadaye familia ikapata taarifa kwamba huyu ndugu yao ameuawa na huyo mwanaume mwalimu huyo Francis na amefukiwa mle ndani ya nyumba. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 4 tulipopata taarifa hii, tulifungua jalada la uchunguzi ili tuweze kupeleleza, kuthibitisha au kukanusha kuhusiana na tuhuma hizo. Kitu cha kwanza tulishirikisha mahakama kwa sababu wanasema amefukiwa mle ndani, kwa hiyo huwezi kufukua bila kuwa na amri ya mahakama. Kwa hiyo tulifuatilia kibali na tarehe 2, tarehe 3 kibali kilipatikana na zoezi la ufukuaji ulianza. Kwa hiyo siku ya tarehe 3 tulifukua mashimo 4 ndani ya nyumba ambapo wale ndugu waliokuwa wana suspect hayo maeneo kwamba ndugu yao ndio amefukuliwa, lakini mpaka ikafika usiku hatukuweza kufanikiwa. Lakini tarehe 5 zoezi lile pia likaendelea, ambapo tulifukua kila eneo ambalo tulitilia mashaka kwamba linaweza likafukiwa mwili, lakini hatima yake tulijiridhisha kabisa kila eneo ambalo linastahili kufukuliwa ndani ya ile nyumba na lile eneo la ule mji tulilifukua na hakuna mwili ulipatikana. Kwa hiyo familia na wenyewe wamethibitisha kwamba hakuna mwili uliofukiwa. Lakini kutokana na hilo tulibidi tufanye uchunguzi wa kina tujue chanzo hasa nini cha huyu mtu kupotea na kwa nini hawakutoa taarifa kituo cha mahali popote. Lakini mama mzazi anadai kwamba ilikuwa ni kawaida ya mtoto wake kila anapogombana na mume wake kutoroka, na akitoroka anakaa miezi miwili mitatu na kurudi. Kwa hiyo wakajua ndio taratibu zake, na hatimaye safari hii ametoroka na hajawahi kurudi nyumbani. Kwa sisi kama jeshi la polisi, kwa sababu ndio kwanza tumepata hizi taarifa rasmi, tutafanya utaratibu wa kuendelea kumtafuta. Jalada la uchunguzi hili sasa litaendelea kumtafuta kwa kuzitangaza picha zake kwenye magazeti, kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ili kama bado yuko hai na yuko mahali basi aweze kupatikana na hatua zaidi zichukuliwe. Lakini mwalimu kwa sasa tunamshikilia kwa usalama wake, kwa sababu baba mzazi wa mwalimu alikuja pale nyumbani kufuatilia hili jambo na familia ilimtishia. Kwa hiyo tunahofia usalama wake. Kwa hiyo uchunguzi utakapokamilika, wale ambao wanatishia usalama tutawachukulia hatua, lakini huyu mwalimu bado tumemhifadhi kwa ajili ya usalama wake.